Kwa ambao mmeshaucheki mzigo wa All of Us Are Dead, I hope shughuli mmeiona mule ndani. Kwa namna ambavyo zombi walivyo outbreak kusini mwa Korea na hali kuwa mbaya zaidi na tishio kubwa duniani kinoma. Of course ilianza kama masihara tu kwenye shule ya Yosan, lakini ukimya wa dunia kuhusu jambo hili ndio ulileta sura mpya kabisa. Na kila sekunde inayosukuma mshale dakika, hali ikaenda kuwa mbaya zaidi na kuigeuza sehemu kubwa ya Korea kuwa kama jangwa kavu lililopitiwa na kimbunga Bahata Sarahe. By the way, series hii ya All of Us Are Dead inaingia kwenye historia ya vitabu vya kifilamu kwa namna ambavyo imepokelewa tangu ingie sokoni kwa mara ya kwanza. One of the best horror ambayo imecollaborate na action ambazo zimeundwa pia na fiction ya kisayansi zenye fantasy na drama pia. Pongezi kifilamu ziende straight kwa mwandishi wa umzigo na mwongozaji pia, Mwamba Lee Jae-kyo. Ameupiga mwingi sana kiukweli humu ndani, kuanzia storyline, mpangilio wa matukio, uwezo wa waigizaji wenyewe, lakini kubwa zaidi alivyowazombify wale viumbe mule ndani ni noma sana. Ukiacha namna ambavyo watu wengi wamevutika na zile mbilinge mbilinge za mazombi mule ndani na namna ambavyo watu walikuwa wanazipambania roho zao, kuna kitu kikubwa sana ambacho mwandishi na mwongozaji wa umzigo alitaka kama kukipenyeza kama message hivi ifikie dunia kuhusu maswala kadhaa, na hilo pia ilibidi ulifahamu. Kwanza kabisa, yes, tunafahamu paka ni mnyama mpole sana, lakini unaambiwa kamwe usimpushe eneo lenye ukingo. Dogo Jinsun ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa ni wapole sana shuleni Yosan, lakini kibaya upole wake ulimfanya ishie kuonewa na kudhalilishwa mara kwa mara na wanafunzi wenzake kiasi cha yeye mwenyewe hadi kuplan kujiua. Na baba yake mzazi kiukweli hakufurahishwa kabisa na uonevu dhidi ya mwanaye, na ilikuwa ikimuuma sana, hasa pale ambapo hata viongozi wa shule wenyewe walipokuwa wanapuuzia jambo hili na mwanaye akaendelea kudhalilishwa siku hadi siku na kuteswa, kitu ambacho kiliupasua moyo wake vibaya. Sasa hii leo ikapelekea mzee huyu Lee Yong-chan kutumia uwezo wake wa kisayansi ambao ameusomea kutengeneza vitu ambavyo aliamini kabisa akiviingiza kwenye mwili wa mwanaye vitaenda kumpa nguvu ya kupambana na wale ambao wanamuonea mwanaye shuleni, yani mwanaye atapata nguvu ya ziada mwilini. Lakini sasa bwana, tofauti na ambavyo yeye mwenyewe mwamba aliplan, jaribio lake la kisayansi la kutaka mwanaye awe na nguvu za ziada zikaenda vibaya na kupelekea kwanza kumwathiri mtoto wake kwa kumgeuza kuwa kiumbe cha ajabu, na kitu ambacho kilileta majanga makubwa baadaye kutokana na kile kirusi ambacho mwamba alikitengeneza. Sasa hasira za baba kwa wale ambao wanamuonea mtoto wake asiye na hatia ndio hizo hii leo zikaja kuigeuza sehemu kubwa ya dunia kuwa pagala la viumbe wa ajabu baada ya virusi aina ya Jonas ambavyo mwamba alivitengeneza kupenya kwenye damu za wanafunzi wa shule aliyokuwa anaifundisha na pia aliyokuwa anaisomea mwanaye, na kisha kuenea sehemu kubwa ya Korea. Jambo lingine ambalo mwandishi wa filamu alijaribu kuonesha of course ni kuhusu mapenzi. Kama yuko unayempenda, usisubiri muda mrefu kuja kumwambia kuhusu upendo wako kwake, mwambie hivi sasa. Mwamba Cheosang deep down alikuwa anampenda sana bibie Onjo, msichana ambaye alikuwa naye hood moja, lakini badala ya kuziweka wazi hisia zake za kimapenzi kwake, akawa anamletea makuzi tu bibie kiasi cha Onjo mwenyewe kuona kama vile mwamba anamchukulia poa, so akaamua kumove on. Na ndipo hapo sasa bibie naye hisia zake zikaanguka kwa mwamba mwingine wa kuitwa Lee Sun-yok. Sasa msala ni baada ya Cheosang kugundua Onjo kiroho anapenzika na rafiki yake ambaye ndo Lee, na ndipo hapo Cheosang naye hali ya mapenzi na roho kumuuma ikaanza kumuingia, lakini design kama vile alikuwa ameshachelewa tayari kumwambia hisia zake Onjo. Lakini upande wa pili napo yule Lee naye alikuwa anampenda sana mdada mwingine wa kuitwa Chol Namra, ambaye huyu alikuwa ni presida wa wanafunzi shuleni pale. Sasa ikawa Cheosang anampenda Onjo Na Onjo anampenda Lee, wakati Lee kazama kwa Choi, na Choi hajui kama anapendwa na Lee, na Lee hajui kama anapendwa na Onjo, huku Onjo naye hajui kama anapendwa na Cheosang. So Cheosang hajamwambia Onjo, na Onjo alikuwa pia hajamwambia Lee, kama ambavyo pia Lee alikuwa hajamwambia Choi, na Choi hajui chochote kuhusu Lee kwenda kwa Onjo, Onjo kwenda kwa Cheosang, Cheosang kwenda kwa Onjo, Onjo kwa Lee, na Lee kuja kwake bibie Choi. Yo, noma sana. Kitu kingine kikubwa sana kwenye umzigo ni kwamba usipagawe na I love you za boyfriend au girlfriend wako. Mzazi anaweza asitumie maneno hayo ya kimapenzi mazuri, lakini akawa na upendo mwingi kwako kuliko binadamu mwingine yoyote ule. Humo ndani kwenye umzigo tuliona namna ambavyo wazazi walivyoonyesha upendo mkubwa sana kwa watoto zao, japo hawa watoto zao walipuuza kwa kuact kama vile hawaoni upendo wa wazazi wao, cause labda ulikuwa hautumii maneno matamu matamu ya kimapenzi labda. Sasa baada ya majanga kutokea shuleni Yosan, baba yake Onjo alipambana sana kwa ajili ya binti yake, lakini unfortunately mapambano yake hayakupiga kelele nyingi kiasi cha bintiye kusikia kuwa baba yake anampambania, so ikawa hivyo tu. Na upande wa pili pia mama yake Cheosang naye hakurudi nyuma kabisa kuhusu kumpambania mwanaye. Aliposikia tu majanga kule shuleni Yosan, mama aliamka na alitamani aende akamuone mwanaye, ikiwezekana ampambanie japo kwa mara ya mwisho. Lakini too bad, huyu mama aliishia kuuawa vibaya na kubadilika seli zake za damu kisha kuwa zombi, huku imani yake moyoni ikimwambia do this for your son mama. Kingine pia ambacho kilikusudiwa ukione kwa ukubwa wake ni namna ambavyo vitu hugeuka too fast, yani usije ukarelax na mahali ulipo. Ni pale ambapo tuliona jamaa wa kuitwa Son Young-wan aliyekuwa anaongoza gang la wahuni pale shuleni alivyokuwa anawapeleka peleka watu kwenye crew yake, akiwemo mwamba Yeon Gwinam. Lakini siku moja bwana, vitu vikamgeukia Son kinoma, na yule dogo aliyekuwa anamtumatuma tu hovyo Yeon Gwinam akageuka kuwa big boy na akawa mwamba kabisa, kisha akamgeuzia kibao bosi wake na yeye ndo akashika kijiti. Na ndo huyu pia ambaye aliwapelekea moto wenzie kinoma wakati wa msala wa mazombi shuleni pale. Na speaking of kutokurelax na mahali ulipo, ndicho pia kilichomkosa hata mkuu wa shule ambayo majanga haya yalitokea, kwa sababu alikuwa anachukulia tu vitu poa, na ndo huyu ambaye baadaye alikuja kutingishwa na kutolewa roho na yule kijana mpuuzi tu ambaye nao ameturn kuwa big boy Yeon Gwinam. Of course kiukweli yako mengi sana ambayo yalikusudiwa uyaone kwa ukubwa wake mule ndani na mwandishi Lee Jae, zaidi ya yale mazombi ambayo ulikuwa unayatazama. Ingawa jambo kubwa linabaki kuwa bullying ni kitu kibaya zaidi katika jamii yetu, iwe bullying ya majumbani, mashuleni, mitandaoni na maeneo mengine. Maana msingi mkubwa sana kwenye ule mzigo of course ulitokana na matatizo ambayo yalitokana na bullying pale shuleni. And too bad wale ambao walipuuza hii bullying ndo kama wakawa wameibold kwa elfu kubwa na kuleta majanga makubwa ambayo tulikuja kuyaona baadaye. Yo, mzigo huu hapo, All of Us Are Dead, another hat-trick kutoka Korea Kusini, uko na episodi 12 zenye ujazo wa takriban kama dakika 60 kwa kila episode. By the way, hii series kwa kiasi kikubwa sana imetokana na comics ambazo zilikuwa zinachapishwa kwenye site ya Naver Webtoon mwaka 2009 hadi 2011, ambayo ilikuwa inaitwa Now at Our School, ambayo hii ilikuwa imeandikwa na mwana comics Jo Dong-gyun. Then miaka 10 baadaye ndo hivyo mwandishi wa filamu Mwamba Lee Jae akapita nayo kwa version ya kifilamu na kuongeza baadhi ya vitu. By the way, pia kwa namna ambavyo kwa sasa hivi wa Korea kiukweli wana spread vitone tone vya kifilamu duniani, nadhani si kitu cha kupuuza, inabidi tuwapatie kongole. Kiukweli wanafanya vizuri sana, projekti zao recently zimekuwa zinafanikiwa sana, so big shout sana kwao. Na kama tayari umeshaucheki mzigo, basi ni vizuri sana ukaniambia hapo chini kwenye comment kwamba unaupatia big yes au big no. Niambie kwenye comment hapo. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Oh yeah, lakini mapicha picha haya ni shughuli ya Mr. Pro. Yes.